Vipi?
Pati, huyu ni nani?
Huyu mwanamke.
Ni nani yako?
Rafiki yangu.
Kwa nini unanifanyia hivyo?
Nakufanyia nini?
Kwa nini unanifanyia dharau kiasi hiki?
Dharau gani tena?
Hivi Pati, unajua jinsi gani mimi nakupenda wewe mwanaume? Hivi nikupendeje?
Eh,
Nimeachana na mume wangu kisa wewe.
Hizo shida zako.
Nimekubebea mimba wewe hapo. Alafu bado unanifanyia dharau. Kwa nini?
Dharau gani tena?
Kwa hiyo unatongoza tongoza wanawake hadi unawaingiza ndani kweli?
Ah, Hilo swali gumu kwangu.
Kwa nini unanidhalilisha hivyo? Kwa nini swali gumu?
Eh, Eh, siwezi kukujibu.
Huwezi kunijibu? Haya, asante nashukuru. Mungu atanijibu.
Shida vipi?
Mungu atanijibu.
Haya, poa. Safari njema.
Kumbe hiyo ndo michezo yako. Sinaongea na wewe. Mambo gani yanaendelea hapo? Eti Uliyemtongoza ni mke wa mtu, mimi nilikwambia ni mke wa mtu.
Michezo gani?
Kwa hiyo wewe kazi yako ni kuharibu ndoa za watu, au sio? Hivi unajichukuliaje wewe mwanaume? Kwamba unatumudu sana si wanawake au? Unajua nilikuwa na mtu wa maana sana.
Ah, afu na wewe usinichanganye.
Nani anakuchanganya?
Wewe unanichanganya.
Au sio?
Unanichanganya mwanangu. Alafu mimi hizo unajua sio pigo zangu. Unasikia?
Eti.
Hizo sio pigo zangu.
Sasa hivi.
Mimi napigaga mara hii mara moja. Kama vipi chimba basi. Ondoka kwangu. Ondoka basi.
Haina shida.
Ondoka, shida nini?
Poa, njoo hapo au nikufuate mwenyewe kama vipi? Huko umetoka wapi? Hmm?
Nilikuwaga naenda kumwangalia shangazi yangu mgonjwa.
Labda kwa shangazi yako?
Hapana, nilikwambia hivyo kwa sababu ningekwambia naenda kumwangalia rafiki yangu usingekubali. Kwa hiyo ndo ikabidi niseme naenda kumwangalia shangazi yangu.
Au si?
Mm.
Kwa hiyo umeamua kunidanganya wewe?
Hapana.
Hiyo.
Nilikuja kumwangalia rafiki yangu anaumwa sana.
Poa. Ah, wewe ndugu yangu, wewe maisha yako mimi kidogo.